Makamo wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema viongozi watakaochaguliwa katika majimbo pamoja na wadi wana wajibu wa kuhakikisha kero zinazowakabili wananchi za kila siku katika maeneo yao zinapatiwa ufumbuzi unaostahiki. Amesema wajibu huo unakuwa dhima kwao kwa vile viongozi hao hutafakari, kujipima na hatimaye uwezo walionao huwashawishi kufikia hatua ya kuamua kutekeleza jukumu hilo la kuwatumikia wananchi. Balozi Seif Ali Iddi alisema hayo wakati akifungua rasmi mradi wa maji safi na salama uliotekelezwa kwa nguvu za wananchi wenyewe wa kijiji cha Fujoni wilaya Kaskazini B utakaokuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya wananchi 300. Amesema fedha za mifuko ya maendeleo ya majimbo zinazotolewa na serikali zote mbili Tanzania kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar ni msaada unaoongeza nguvu katika miradi iliyoanzishwa na wananchi ambayo hukwama katika utekelezaji wake na sio kuanzisha miradi mipya.
Lakini kazi ya mfuko wa jimbo miongoni mwa shughuli zenyewe ni hizi. Unakuta mradi umeanzishwa na wananchi wenyewe kwa nguvu zao, wamekwama, mfuko wa jimbo unakwamua. Mimi niwapongeze sana wananchi wenyewe sana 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 kwa kuanzisha wenyewe mradi huu baada ya kujua dhiki imeipata maji.
Balozi Seif Ali Iddi ambaye pia ni mwakilishi anayemaliza muda wake wa uwakilishi jimbo la Mahonda alisema pale zinapojichomoza changamoto kwenye miradi ya kijamii si vyema wananchi na viongozi wenyewe wakajenga fikra za kusubiri taasisi husika. Mapema mkuu wa wilaya Kaskazini B ndugu Rajabu Ali Rajabu amesema viongozi wa majimbo kwa kushirikiana na wananchi mara kadhaa wamekuwa wakiwekeza katika miradi ya kijamii hasa ile ya huduma za maji na afya kutokana na changamoto zinazoikumba jamii katika maeneo yao.
Tunapokuwa tunafanya hizi shughuli kama hizi kupita kwenye ngazi za shehia, maana lazima mjue kuna taasisi yetu wazawa na wapo katika wilaya. Kwa hiyo manake ni vyema na busara tukaweza kuwashirikisha nao wakaweza kutusaidia. Kwa tumekuwa tukitekeleza miradi mikubwa, lakini kamati hizi kwenye shehia huku wao na mafundi wao binafsi hapo wamekuwa wakifanya. Ikitokea tatizo zao ukiwaita wanasema sisi hatufahamu kama kuna huo mradi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja ndugu Idi Ali Ame alionya kwamba mbunge, mwakilishi au diwani yoyote atakayeshindwa kusimamia jukumu lake alilokabidhiwa, chama hakitosita kumwajibisha hata kabla ya kumaliza kwa kipindi chake cha utumishi wa miaka 5.
Wazee washaamua. Sasa nadhani wawakilishi tutawaambia sisi na wabunge tutawaambia na madiwani tutawaambia kwamba ukiteuliwa, kero, matatizo ya wananchi, shida mbalimbali unatakiwa uzisimamie na uzitekeleze.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.